Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya mwanadada Zari Boss Lady kuweza kutoa majibu ya kwamba wherever, popote atakavyoenda, popote atakapopelekwa, yeye yupo fresh tu, kwa sababu pale ni nyumbani kwa watoto wake.
Sure.
Kwa hiyo alale Madale, alale Mbezi Beach, alale hotelini, alale Mbeya, Singida, Mwanza, Dodoma, Arusha, popote, ili mradi yeye yuko fine, anamuona Diamond huyu hapa tuko naye, watoto wanamuona baba, yeye ndo furaha yake. Na wanasema kwamba kisaikolojia ya mtoto akiona baba na mama wapo katika meza moja wanakula kwa pamoja.
Kabisa.
Unajua miaka mingi watoto walikuwa bado hawajaona tukio kama hilo, kwa sababu Tiffah kipindi anaondoka alikuwa mdogo sana, Nillan alikuwa ni mdogo sana, kwa hawajawahi kukaa baba na mama na watoto wale wanaona kabisa baba anakula, mama anakula, wanacheza pale, wanaenjoy, Tiffah njoo, kimbia kimbia nini, michezo kama zile.
Inamjenga kiakili. Miaka 3, miaka 2.
Kwa ni miaka mingi.
Zilikuwa zina muda.
Unaona sasa Juma Lokole bwana, baada ya kupata ile interview ambayo Zari anazungumza hivyo kwamba popote pale yeye atalala, popote pale atafikia, iwe kwa Diamond iwe Madale, popote yuko huru. Akaja akasema kwamba wale wa mabasi ya njano, kwa sababu unajua aliongea kwa Kiingereza. Sasa anasema kwamba wale wa mabasi ya njano come forward please, tafsida muhimu.
Tafasiri au tafasida?
Tafsida. Tafsida unajua maana yake?
Si yale yale maneno yani usitukane yani matusi, yale maneno mabaya mabaya yale.
Tumia tafsida. Maneno
Kwa mfano kama nenda kojoo, usimeenda haja ndogo.
Sema nenda haja ndogo. Kwa sasa hapa hivi anachomaanisha ni kwamba Juma Lokole, Zari the Boss Lady ametumia tafsida.
Okay.
Hajasema kwamba mimi nitaenda kulala na Diamond. Ila sema cooperating, maana hapa tunafanya kushirikiana kizazi. Tunashirikiana kama wazazi.
Sawa sawa.
Kwa sasa manake popote ambapo mzazi mwenzangu atasema twende, tunaenda. Kwa ametumia tafsida.
Okay.
Hajataka kuanika mambo.
Hajaandika moja kwa moja sasa nitalala, enda sehemu fulani, kaongea kaficha.
Kisomi zaidi.
Wale wa magari ya njano.
Huyu hapa anasema kwamba alale kwa Diamond asilale. Ninachojua Zari yupo Tanzania na amekumbatiana na Diamond, inatosha kwa afya yangu.
Kashajitibu. Kashajitibu malazi yake. Kwa hiyo maanake hajali, je hata alale Madale, halali Madale, yeye hajali.
Asilale Madale. Anasema kwamba nachojua Zari the Boss Lady yuko na amekumbatiana,
Ni Zari kashafika Tanzania na amemwona anakumbatiana na Diamond na Diamond akawabeba watoto wake, tosha.
inatosha kwa afya.
Kwa maanake vitu vingine ni majaliwa. Yeye anachofurahia kwamba ameshamwona Zari kafika Tanzania na kaja kwa ajili ya Diamond Platnumz na sio mtu mwingine.
Na sio mtu mwingine.
Sio kama zamani.
Huyu hapa anasema kwamba nikitaka kulala nasikia sauti inaniambia mai wangu utapitwa. Anasema kwamba basi nanawa uso na miguu, nimekaa kwamba nimeweka kwenye maji, sina usingizi.
Kama akitaka kusinzia tu.
Unasikia mai wangu
Hao ndio waga ukishika kitabu unaanza kusoma unaanza usingizi unakuja mzito.
utapitwa. Kwa anasema kwamba anashika maji na nawa uso alafu miguu zangu ziko kwenye maji.
Anaendelea watu wanapenda umbea kuliko kula.
Acha. Kuna mwenye kwamba kasema yeye na baba watoto wake Diamond Bin Laden bado sana na litawachoma sana kwa roho mbaya zenu na she don't care. Aidha ameongeza kuwa yeye na Father Abraham wako tayari kusameheana na kulea familia yao. Hey, hii tafasiri. Hii tafasiri ya kweli.
Kaamua kujiongezea na yeye ya kwake.
Acha.
Hao ndio watu wa magari ya njano. Walikuwa wanapita asubuhi na gari zao za njano. Sisi ambao tukwenda shuleni na vidumu, mifagio, tulivyoelewa na alivyoelewa huyu, kwa sababu Juma Lokole ameita leo magari ya njano mje hapa. Wawasaidie tafasiri, maana wenyewe unajua ndo wamesomea kutoka shule ya msingi na Kiingereza tu mpaka advance. Magari ya njano wanasumbuaga sana mtaani.
Sasa kwamba kazeeka kama mie shoga yake, kwani kukubali uzee ni gharama basi?
Okay.
Baada ya kuongea hivyo, anasema kwamba kwani ulitaka nini?
Sawa, ni kweli. Sasa unataka nini?
Kwa sasa kwamba wapi ulisikia amekataa uzee? Uzee ni baraka, sio kila mtu anabarikiwa kufika hapo alipo. Kwa sasa kwamba nimemwona vile vile, mbona ninamuona vile vile, kazeeka wapi au sehemu gani? Miaka yote yupo hivyo hivyo.
Kipindi maana yake wanapigana chini na Mondi alikuwa na miaka 38. Yaani kipindi kile ndo anapost maua meusi nini miaka 38. Sasa hivi ni miaka 40, miaka miwili bado atakuwa sio aweza akakua kiasi hicho akaonekana yuko vile vile, sema tu asiku kidogo kaongezeka mwili kawa kidogo kama vile kanakuja ka ubonge fulani hivi.
Huyu hapa anasema kwamba mi leo silali mpaka ulale wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Zari karembo bwana. Kwa sababu kwamba leo Insta ndio Instagram.
Zamani ilikuwa ni Insta. Ilikuwa ni IG.
Kwamba leo Insta ndio Instagram. Kwa sababu kwamba mama mtoto jamani jamani jamani. Kwa sababu kwamba nampenda huyu dada walai. Kwa sababu kwamba reporter himself hujawahi kuniangusha Juma Lokole. Kwa sababu kwamba we jamaa ise ni hatari. Kwa sababu kwamba leo Zari atapigwa. Kwa sababu kwamba Juma lala upate nguvu ya kutupa uhondo kesho. Kuna sababu kwamba wanasemaje habari unatamani kutembelea Zanzibar au unaona anatangaza biashara.
Tangazo.
Kwa sababu kwamba si alikuwa huyu, kwamba si alikuwa huyu. Mbona andika nini huyu? Kwa sababu kwamba Insta kumenoga leo jamani. Kwa sababu kwamba wanasemaje huyu? Kashazeeka huyu, hata atumie hela. Anasema kwamba umri ndo kwanza umemwacha.
Kama kashazeka. Umri sema tu ana miaka mingi, yani umri umeenda lakini bado anaonekana.
Sema kwa mdada, kwa mwanamke yani kufikisha miaka 40 alafu bado anaonekana simple
Miaka 40. Umri umeenda. Bado vile ni hatari sana.
Amejitahidi
Kwa sababu walio wengi wanafeli wanaishia njiani. Na afu kwa mwanamke kibongo bongo tu ukija kwa watu ambao sisi ambao tuna hali ya chini kimaisha tofauti na hao kina Zari, mtu miaka 40 mwanamke anaonekana mzee kweli. Miaka 40 anaonekana, una miaka mingapi? 40, kweli unakuwa mzee kwa sababu kulingana na maisha yetu ambayo tuna sisi.
Umeingia sawa kwamba ulisema wakirudiana utaacha kumshabikia Mondi. Njaa mbaya Juma Lokole. Sijui Aristotle yuko wapi? Kama Aristotle sasa.
Aristotle ndio ashaongea mambo mengi sana. Unajua Unajua Juma Lokole huenda alitamani kuwepo jana lakini waandishi wa habari unajua ni vigeugeu.
Yeye hadi juzi tu hapa kazidi kukazidi.
Tungeweza kumuuliza Juma Lokole ulisema kwamba nani unasemaje kuhusiana na hili na Zari kuja leo na ulisema kwamba hivi na hivi. Juma Lokole angechenga. Sasa hapa nikienda waandishi wa habari lazima maswali yatakuwa ni mengi sana. Kama Zari amemuuliza vipi unalala wapi? Naye akajibu akasema vipi utafikia wapi?
Manake Juma Lokole angemuona ni moto.
Naye angeulizwa. Ilikuwa ni Juma Lokole sasa Zari kaja unasemaje? Na ulishawahi kusema kwamba angetukimbia.
Sasa huyo ni je Aristotle sasa ambaye yeye juzi tu hapa kaongea.
Aweza akawepo. Kwanza hawezi, kwanza mpaka zivi ana wasiwasi kama ataenda hata kwenye kama ikitokea wakafanya party, ya anaenda tu kibishi kwani nini? Yes, yeye shaongea anaenda.
Sasa kwamba nilitaka kupiga chafya imekata kwa kicheko eti magari ya njano. Kwa sasa kwamba amekuja kumchukua mwingine au bado hajafikiria. Ana maana gani kwamba amekuja
Kaja kumchukua mtoto mwingine, kuchukua katoto kingine.
Okay. Kwa sasa kwamba Juma wakiingia chumbani hakikisha una rekodi kwenye tundu la kitasa. Tujue wamefunika shuka moja au mzungu wanne.
Watu wana mambo, wanataka yani watu wanatamani yani watu wajue kila kitu.
Sasa ikitokea ka video ka hivyo.
Ndio inakuwa hatari sana. Ni story kubwa mno.
Inakuwa ni hatari mno.
Mno.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.